Wenyeji wa mashariki ya Kitui hujishughulisha na ukulima wa mashamba madogo madogo na ufugaji wa wanyama na nyumbani ili kujikimu kimaisha.
Na kwa vile wanachokipata hakiwaridhishi, jambo hilo lilimsukuma Mzee Peter Maundu kuanza kufuga kobe huko Voo, mashariki ya Kitui.
Mzee Maundu alianza ufugaji huo mwaka wa 2005 akiwa na kobe 20 pekee baada ya kugundua haingewezekana kuendelea na ukulima kama zamani kwani mazao yalikuwa duni.
Wenyeji wa Kitui hujishughulisha na ukulima wa mashamba madogo madogo na ufugaji wa wanyama wa nyumbani ili kujikimu kimaisha. Na kwa vile wanachokipata hakiwaridhishi, jambo hilo lilimsukuma Mzee Maundu kuanza kufuga kobe huko Voo, mashariki ya Kitui.
Sasa nyumba zao ni hizi.
Mzee Maundu alianza ufugaji huu mwaka 2005 akiwa na kobe 20 pekee baada ya kugundua ingewezekana kuendelea na ukulima kama zamani, kwani mazao yalikuwa duni.
Mto, shamba yangu iko karibu na mto, natoa greens nawaletea kama mabaki ya watermelon na zile greens aina ingine ndio nawalisha nayo.
Mzee huyu ana mashamba mawili katika maeneo ya Voo na Kibwezi ambayo anafuga aina tofauti za wanyama hao.
Ninafuga pancake na leopard inchi park pia wako, lakini sio wengi kwa sababu market ya inchi park sio kubwa.
Peter anasema kuwa biashara hii imemfaidi kwa kusomesha watoto na pia kwa mambo mengine mengi, ila kwa kuwa ni biashara ya kipekee imejawa na changamoto si haba.
Saa ingine unapelekea mtu unajua hujui, manake unapata market ni mtu anasema nataka. Saa ingine unaweza mpelekea na akose kukulipa.